Unashuka chini, spidi ya kwanza imeisha, hauna chochote ndani, huwezi ukatumika tena. Umebakiza maneno tu, umebakiza mipango tu, umebakiza kuitwa itwa tu. Njoo ufanye, ndipo nakuja. Tunataka mtu anaposimama, anapokuwa na kiu, anajisukuma bila kusukumwa. Haleluya! Naomba useme amina. Na kama unahitaji kuongezewa kiu ya kutumika, lazima utasema amina asubuhi ya leo. Tafuta ya maandiko kama yatakuwa yameshapatikana. Isaya 55 mstari wa kwanza. Mpe microphone, ananyosha mikono kule. Mpe microphone. Isaya 55 mstari wa kwanza. Tutafute maandiko. Tutasoma vitabu kama vinne. Alafu tutakwenda kumwomba Mungu atuongezee kiu. Tuwe na kiu ya kutumika. Mashemasi wafanye kazi kwa nguvu. Mashemasi wasaidie wachungaji. Maana mashemasi ni wasaidizi wa wachungaji. Wasaidie wachungaji. Wachungaji wasibebe kazi ngumu zikawalemea. Maana tumeshapata watenda kazi ndani ya kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tafuta hilo andiko. Kwa wapi wasomaji wazuri wa Biblia? Na naomba mashemasi mkae kwenye vibanda. Tuseme na nini leo? Tuongezee kiu leo. Mchungaji wako akapone afanye kazi ya kuhubiri. Isaya 55 mstari wa kwanza.
Isaya 55 mstari wa kwanza.
55 mstari wa kwanza.
Haya, kila aonaye kiu
Kila aonaye kiu.
njooni majini.
Baba, nakushukuru na kuinua. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Libarikiwe neno lako Bwana Yesu. Naomba mkono wako usimame katika watoto wako, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sema amina na wewe. Sema amina na wewe. Leo nataka niongee na watu wanaohitaji kuongezewa kiu ya kutumika. Na kama unahitaji kuongezewa kiu ya kutumika, hebu changamka ndani mwako. Pale kanisani ambako umefika, unapaswa utumike pale. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee maandiko hayo.
Isaya 55 mstari wa kwanza.
Isaya 55 mstari wa kwanza.
Haya, kila aonaye kiu
Haya, kila onaye kiu
njooni majini,
njooni majini.
naye asiye na fedha
Hata kama hauna fedha, hebu mwambie mwenzako, hata kama hauna fedha, leo unaongezewa kiu ya kutumika. Hata kama hauna dhahabu, mwambie leo unaongezewa kiu ya kutumika. Hata kama hujapata kanguo ka kuvaa Revival Conference, mwambie leo unaongezewa kiu ya kutumika. Hata kama umevaa yebo, mwambie hivyo. Hata kama umevaa yebo, leo unaongezewa kiu ya kutumika. Hata kama hujavaa chochote kile, unaongezewa kiu ya kutumika. Unajua tukitumika, kila mmoja akawa katika ofisi yake, akatumika kama Mungu anavyohitaji. Maandiko yanasema kupitia kinywa cha Isaya kwamba wale wanaomtumikia Mungu Baba yetu wa mbinguni anawaheshimu, wanakuwa waheshimiwa. Kwa hiyo tukitumika ndani ya makanisa yetu, mbingu inatuheshimu, malaika anatuheshimu, Kristo anatuheshimu, falme zote za mbinguni zinatuheshimu. Haleluya! Hebu piga makofi na vigelegele leo. Sema amina kubwa. Hebu anayesoma basi, kila aonaye kiu aje wapi? Aje wapi?
majini.
Hebu sema majini.
Majini, majini,
Aje wapi? Mwambie mwenzako tumekuja majini.
kuja majini, umekuja majini,
Mwambie tena tumekuja majini. Lazima kiu iishe leo.
lazima kiu, lazima kiu.
Lazima kiu iishe leo. Nataka niseme na wewe ambao umekuja majini, kazi iliyobaki ni moja. Umeshatoka nyumbani, umetoka Kishao, umetoka Mgorogoro, umetoka Kayo, umetoka Matara, umetoka Kitumbura, umetoka Cherima, umetoka Masheshe, umetoka wapi? Umekuja majini. Lazima kiu yako ishe, lazima kiu yako ishe. Piga makofi, lazima kiu ishe leo. Hautaenda na kiu, hautaenda na kiu. Pigia Bwana makofi, hakuna kiu tena hapa. Haleluya, haleluya.
Baraka,
Ongezee Bwana makofi mengine. Kuna kitu umekifuata majini.
ndio.
Kuna kitu umekifuata majini.
Amina,
Ng'ombe wanapokwenda majini wanakwenda kwa ajili ya kunywa. Hawaendi kwenda kuiangalia maji tu hivi. Wanakwenda kunywa kwa sababu wanakuwa na kiu. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako very good.
amina. Very good.
Mwambie umefika sehemu sahihi.
Fika sehemu sahihi.
Kiu yako leo itafanyaje? Itaisha.
Yeah.
Hebu endelea msomaji. Kila aonaye kiu aje majini anywe, hata kama hana fedha. Bwana asifiwe. Najua wapendwa, wengine mmekuja, wengine mmekanyaga na miguu, mmekosa nauli, wengine wako najiuliza nitaendaje kufika Masheshe, nitaendaje kufika Kijumbura, na wakati nauli imeisha, nitaendaje kufika Mgorogoro.
Amen.
Hata kama huna nguvu ya kufika Chonyonyo, hata kama huna pesa ya kufika Kishao, Bwana atakapo kuongezea kiu ndani, utakanyaga bila kuogopa. Bwana tokezea njia pasipo na njia. Haleluya!
Amen.
Mwambie mwenzako guma, watukuma.
Guma. Guma guma.
Tumekuja wapi?
Majini.
Tumekuja wapi?
Majini.
RCA mwaka huu hapa ni majini hapa. Lazima kila aliyekuja na kiu yake itaenda imeondolewa. Mashemasi mtamjua mchungaji wenu, washirika mtamjua mchungaji wenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Amen.
Ambaye hajachangamka changamke. Mwambie wenzako changamkeni, changamkeni. Tunakuja majini, changamkeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu endelea, maliza mstari huo. Endelea mstari huo.
Njooni nunueni mule.
Mmoja tu. Nunueni mle. Haleluya.
Amen.
Nunueni mle. Bwana asifiwe. Kunywa maji. Nazungumzia kuongezewa kiu ya kufanyaje?
Kiu.
Ya kutumika.
Tumika.
Sijakwambia nitakuongezea kiu ya kwenda kugombana kanisani. Maana makanisani kwetu kumezuka magomvi. Madhabahuni ni magomvi. Bwana Yesu asifiwe. Napotangaza michango ni magomvi. Pastor akisema fungu la 10 ni magomvi. Wewe anayesimamia utegemezaji akisema kutegemeza maneno yanapanda mpaka juu. Haya yote si kwa sababu eti ni sababu gani? Tumekosa kuwa na kiu ndani, na kiu inapoondoka lazima matokeo yake ndiyo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Watanzania hoye, pigie Bwana Yesu makofi mengine.
Oye.
Haleluya, haleluya.
Amina, amina. Amina.
Leo kiu inaongezeka leo, tunaongezeka leo. Lazima tuongezeke. Kora rugao kata ukagomoa pasta wawe kora bino genda kubikubi nogenda zorazorota nakweta tokuija nakweta kugobayo yakusabira mugwe tokuija unakuja saa 3 baada ya saa 2. Nataka nikwambie, baada ya kuongeza kiu hata kuona unakimbia, akikuuliza imekuwaje, mwambie nimetoka majini. Mchungaji kana kubaza, siku hizi kuna mambo yamebadilika. Mwambie nimetoka wapi?
Majini.
Mwambie nimetoka wapi?
Majini.
Lakini siku hizi ni kama mtoto wangu umebadilika. Yale uliyokuwa unayafanya ni kama yameisha. Mwambie nimetoka wapi?
Majini.
Nimetoka wapi?
Majini.
Nimetoka wapi?
Majini.
Nimetoka majini mimi mchungaji. Yale yaliyopita yamepita. Kama nilikwaza pasta, mwambie pasta wangu tusonge mbele, tufanye huduma, nitakusaidia. Haleluya. Nyosha mikono, sema amina. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Ongeza makofi, ongeza makofi. Haleluya, haleluya. Tunahitaji kuwa na kiu.
Bwana.
Sema amina sana.
Amina sana.
Kiu ikiondoka ndani, kinachokuja ni magomvi, manunguniko. Makanisa yamejaa manunguniko. Hatuna kanisa la Kipentekoste, watu wanaoongozwa na Roho tunawatafuta tuwaoni. Shemasi haogopi kumwambia maneno mabaya mama mchungaji. Wangasema mnonga.
Ndio.
Haleluya. Haogopi mama mchungaji. Anamwona mama mchungaji ni kitu cha kawaida, ni chombo kidogo kidogo cha kudharaulika. Kumbe hawezi kujua kwamba mama mchungaji asipokuwepo baba mchungaji anahangaika. Hilo hawezi kulielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kuishiwa na kiu ndani, tunaona mama mchungaji ni mtu wa kawaida. Wapo mama mchungaji ndani ya makanisa wanalia kwa sababu ya washirika wao. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, kama mama mchungaji alikuwa analia kwa sababu yako, leo tupige magoti, mwambie Baba, tulikuwa tumeishiwa kiu, Baba tuongeze kiu tena, tunataka tubadilike. Haleluya, haleluya.
Amina, amina.
Mshangilieni Bwana aliye hai. Nakwambia hata kanisa, hata kama litakuwa na watu watano, wote wakiwa na kiu ya kutumika, kanisa litasonga mbele kwa jina la Yesu.
Amen.
Hatuwezi tukawa na kanisa moja linaitwa kanisa la Agape, lakini kanisa ndani lina makundi matatu. Makundi matatu. Kanisa lina washirika 10, lakini ndani kuna makundi matatu. Sasa tuanze kugawa watu 10, tuwagawa kwa makundi matatu. Kanisa liko wapi? Kanisa ni moja, makundi ni mangapi?
3.
Alafu washirika wangapi?
10.
Yesu asime mnonga.
Amina.
Yesu asime mnonga.
Amen.
Nataka nikwambie uliohudhuria Revival Conference, hata kama wewe ni pastor, Kanisa lako halijapanda, unaabudu na watoto watatu na wakubwa wawili, bado hujapata washirika. Nataka Bwana tuongezee kiu. Tutakapotoka hapa, twende kuhubiri Injili, twende mitaa kwa mitaa, twende wilaya kwa wilaya kuhubiri Injili. Haleluya, haleluya! Twende na kiu. Kiu imeisha. Sema amina sana. Kiu imeisha. Nani wa kuhubiri Injili? Nani wa kwenda sokoni
Kuhubiri Injili? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya sana. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Yuko wapi wa kuhubiri Injili? Yuko wapi shemasi wa kutuma? Yuko wapi? Kiu imeisha. Ukimwambia kwenda sokoni kuhubiri na kuambia mchungaji, nikienda kule utanichekelea. Nitaenda pita pita wapi kule? Bwana Yesu asifiwe. Nataka Bwana aseme juu yetu ndani ya rasi yetu ya mwaka huu. Najua unanisikia mahali ulipo. Bwana asimame juu yetu ndani ya rasi yetu ya mwaka 2025. Tutoke tumeongezewa kiu ya kutumika ndani ya makanisa yetu. Tusikie makanisa yanaongezeka, mashemasi wanafungua makanisa. Haleluya! Hebu sema amina kubwa. Yupo mtu mmoja, Bwana Yesu asifiwe, anaitwa Yona. Amina sana. Yona ametumwa kwenda kuhubiri Injili, katumwa aende kuhubiri Ninawi, lakini kumbe ndani ya Yona kiu ya kwenda kuhubiri kule ndani ilikuwa haimo. Naomba unisikilize. Anatumwa aende kuhubiri Injili Ninawi, badala yake anakimbia kwenda Tarshishi. Naomba useme amina. Naomba useme amina. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Wakati amekimbia kwenda Tarshishi, kumbe mkono wa Bwana ukamfuatilia. Mkono wa Bwana ukamfuata. Kaenda kule alikokuwa anaenda, kajificha huko. Yeye ametumwa kwenda kutumika. Ametumwa kwenda kuhubiri Injili Ninawi. Maana watu wa Ninawi walikuwa ni watenda dhambi, walikuwa wamefanya maovu mpaka maovu yamepanda mpaka mbinguni. Haleluya. Mpe Yesu makofi. Mpe tena Yesu makofi. Haleluya. Na adhabu yake aliposhinda kwenda kutumika, Bwana akamtumia samaki kammeza. Naomba useme amina. Kamtumia samaki kafanyaje? Akawa ndani ya tumbo la samaki siku ngapi? Siku tatu. Lakini cha kushangaza, wakati yumo ndani ya tumbo la samaki, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Sauti yangu inafika huko na nisikia vizuri, hata umeme ukiondoka. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa ndani ya tumbo la samaki, mule akaanza kutubu. Kile kilikuwa ni kifungo. Bwana akamuandalia rukapu. Rukapu aingie jela kwanza siku ngapi? Ukiongea najua kwamba unanisikia sasa. Ukinyamaza najua kwamba sauti yangu haifiki. Bwana Yesu asifiwe. Akamuingiza rukapu siku ngapi? Rukapu siku ngapi? Mwambie mwenzako pembeni kama umeshinda kutumika huko rukapu, ila hujajijua. Sikia, Yona akawa rukapu siku tatu. Na wakati yuko rukapu, kumbe Bwana anamuongezea kiu, akitoka aende kutumika vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema alipomtoa rukapu, samaki kaende ikamtupa pale pwani. Ilipomaliza kumtapika, mji wa Ninawi ulikuwa ni mji wa kutembea ndani ya siku ngapi? Nasoma Biblia, siku tatu. Haleluya. Lakini maandiko yanasema alipoongezewa kiu, akawa ndani ya tumbo la samaki, akatoka ametubu. Mwendo wa kwenda Ninawi akaukimbia kwa siku moja. Haleluya! Akaenda kutumika. Naomba useme amina. Ongezee Bwana makofi na vigelegele. Ahantu aho ugendwa biro bishatu baada ya kuongezewa kiu ya kutumika, akagenda ikiro echo ebiro bingai tinkumanya kana agenda achoka, tinkumanya kana agenda agira atakayasasire aturi munda.
Wanaonekana wakimrusha Yona baharini kwa shingo upande, huku maji ya buluu yakimzingira.
Samaki mkubwa wa ajabu mwenye magamba ya kijani na buluu anatokea kutoka kina cha bahari na kummeza Yona mzima mzima. Ndani ya tumbo la samaki, Yona amepiga magoti akiomba kwa huzuni, huku mwanga hafifu wa kijani buluu ukimulika uso wake. Baada ya siku tatu na usiku wake, samaki huyo mkubwa anatapika Yona katika nchi kavu. Yona akiwa mchovu lakini mwenye shukrani, anasimama juu ya mchanga wa pwani akitazama bahari kwa mshangao. Mungu anampa tena ujumbe na sasa Yona anatembea kwa bidii kwenda Nineve, akihubiri kwa watu wa Kiafrika wa rika zote waliovaa mavazi ya kitamaduni. Watu wa Nineve, wakiwemo mfalme mwenye taji la dhahabu na joho la kifalme, wanatubu wakivaa magunia na kupiga magoti. Mungu anaonyesha huruma yake na kuwaokoa. Yona anaketi chini ya mtango mkubwa wenye majani mapana akifurahia kivuli, lakini mmea huo unanyauka ghafla. Yona anaonekana mwenye huzuni na mshangao, huku mwanga wa ajabu kutoka juu ukimulika, ishara ya Mungu akimfundisha somo la rehema na msamaha. Umehuzunika kwa mtango uliokufa usiokuwa wako, je, nisiwahurumie watu 120,000 wa Nineve? Yona akajifunza kuwa Mungu ni wa rehema kwa wote wanaotubu na hakuna anayeweza kumkimbia.
Teseka, kumbe kuteseka kwake ameacha huduma, ameacha kutumika. Alivyokuwa anatumika amepunguza, na wengi wapo kwenye mapigo hayo, lakini hawajajielewa. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Ndani ya RCH hii Bwana atusaidie. Bwana aseme na sisi. Aliyeishiwa kiu ya kutumika atuongezee kiu. Bwana Yesu asifiwe. Tusisubiri mpaka tuingizwe ndani ya rukapu. Amina. Amina sana. Pigie Yesu makofi mengine na vigelegele. Ongezee Bwana Yesu makofi mengine na vigelegele. Hebu funua kitabu cha Ufunuo 21. Ufunuo wa Yohana 21. Tunahitaji kutumika upya. Tunahitaji kuongezewa kiu tena. Mashemasi wetu tunahitaji kuongeza kiu tena. Wanakwaya wanaogombana kwenye kwaya, kuna ugomvi wa hapa na pale. Kwaya master elewani na msaidizi wake, na kwaya master elewani na washirika wake. Kiu imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko hayo kama yapata. Ufunuo 21 mstari wa 6 na wa 7. Ufunuo
Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 7.
mstari wa 6 na wa 7.
Mstari wa 6 mpaka wa 7.
Ndiyo.
Akaniambia, imekwisha.
Akaniambia, sema akaniambia. Sema akaniambia.
Niambia, imekwisha.
Ndiyo. Imekwisha.
Imekwisha kuwa mimi ni Alfa na Omega,
Imekwisha kuwa. Yesu anasema mimi ni Alfa na nani? Na Omega. Ndiyo.
mwanzo na mwisho.
Tena anasema mimi naitwa mwanzo na nani? Na mwisho.
Mimi nitampa yeye mwenye kiu
Mimi nitampa yeye mwenye kiu
ya chemchemi ya maji ya uzima
ya chemichemi ya maji ya uzima.
bure.
Pigia Bwana Yesu makofi mengine. Anayesema ni nani? Sema Alfa na Omega. Na anasema anatuongezea maji ya chemichemi ya uzima, sema bure. Hakuna kununua. Bwana asifiwe. Achana mafundisho mengine ya wale wanaouziwa maji. Yesu anasema nitakuongezea maji ya chemichemi ya uzima ndani mwako tena bure. Haleluya. Mtu ananisikia huko? Na mtu ananielewa huko? Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Tutaongezewa kiu ya kutumika bu. Tutaongezewa kiu ya kutumika bu. Ama zabau turabone wontu uguza maizi. Tuturauguze majuta. Yesu asimwe. Kiu ya kutumika haiongezi kwa mafuta wala kwa maji. Haleluya. Hata kuuzia maji hapa, bali mikono ya watumishi itakufanya uongezewe kiu ya kutumika tena kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mashemashi, Bwana asifiwe. Mashemashi wanaofanya huduma zenu vizuri, Bwana watie nguvu. Lakini wengine wamevamiwa. Viongozi wa kanisani wamevamiwa. Kazi hawaitendi kama walivyoelekezwa. Mchungaji wako amekuelekeza utafanya hiki, utafanya hiki. Sasa na leo na wewe umeanza kumuelekeza.
Hiyo roho ishindwe. Yesu asimwe. Hivi kuna mtu hapa anaweza akamwelekeza mchungaji? Hivi wakati unakuja kuokoka aliyekuelekeza ni nani? Aliyekuongoza sala ya toba ni nani? Kwa hiyo leo tumebadilika kule kuishiwa kiu ya kutumika. Sasa hivi tumejifanya viongozi wa kanisa, tunaelekeza wachungaji. Mchungaji ungefanya hiki, mchungaji naona ungefanya hiki, naona hilo umefanya vibaya. Hiyo roho ishinde kwa jina la Yesu. Yeye mchungaji anakuelekeza kwa sababu ndani yeye ameshaongezewa na nguvu zote. Sema amina sana. Piga Yesu makofi mengine na vigelegele. Hebu sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Tutaongezewa kiu bure. Anahitaji kutumika, nyoshe mikono. Yana abo kurugano otaha. Ghafla mchungaji nagamba ati ngoja kubashe mashi. Yesu asime mnonga. Na ukienda kutumika utumike kweli kweli. Ukienda kutumika usilete mawazo madhabahuni. Ukisimamia tangazo kama ni kutegemeza, tangaza tangazo lilivyo. Haleluya. Sema amina sana. Wengine matangazo tumeyaacha. Tangazo ambayo inahusu nyumba ya mchungaji unaliacha. Kwa sababu ndani ile kiu uliyokuwa nayo imeisha. Yesu asimwe. Yesu asime mnonga. Kama unanisikia sema amina. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Ongezee Yesu makofi na vigelegele. Hakuna mtu aliyekuwa anatumika vizuri madhabahuni pale ambapo Mungu alimwacha kama Adamu na Hawa. Naomba unisikilize. Walitumika kwa maelewano. Yeye na mke wake pale kwenye bustani ya Eden walitumika vizuri. Lakini shetani baada ya kuwaingilia ile kiu ndani ikaisha, mwisho wake wakaanza kujificha wote. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu asifiwe. Na leo tunajificha, si ndio? Wengine mpaka tumetoka rohoni. Pastor anakuita uko wapi? Unamwambia niko Nyakabanga, kumbe uko hapa nyumbani karibu. Uko wapi na kuhitaji nani shemashi fulani? Anakuambia niko safari kidogo. Kumbe yuko nyumbani analima. Yuko nyumbani anaparia magugu. Ile kiu ndani haimo kabisa. Ameishaishiwa kabisa. Bwana asimame juu yetu kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hali nyaitu isire mukama atuongere amani. Ndani ya RCH ya mwaka 2025 tuongezewe kiu. Tambua madhabahu, tambua mchungaji wako, huduma yako isimamia vizuri. Maandiko yanasema taabu yetu haitakuwa bure katika Bwana. Haleluya! Ongezee Bwana makofi mengine. Sasa kama nafundisha alafu wewe unaninyamazia na maana unanimaliza nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mshangilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kiu ikiongezeka na kuambia huduma ya Mungu itasonga mbele. Achana maneno. Haleluya. Tuwe na kiu tuje kanisani kutumika. Wakati unatoka nyumbani uliaga, mimi nakwenda kuokoka. Nakwenda kufanyaje? Sasa haya yanayekuja ndani mwetu yametoka wapi? Kwa sababu wewe uliaga unaenda kufanyaje? Naja kurokoka. Lakini baada ya kufika kwenye wokovu, mambo mengi, roho nyingi zimetuinukia ndani mwetu. Wengine mpaka mnauliza vitunga vya sadaka vinaenda wapi? Nsabo mpurichirize. Yana bandiri uri ukora mukama lyawiremu sana bavamiwe ogunabaze esadaka zijankai mchungaji otugambire esadaka za kubansaidia yatima. Hata roho ya Yuda. Ulikuja kuuliza sadaka au ulikuja kuokoka? Mwambie mwenzako pembeni, ulikuja kuokoka. Nani ambaye alikuwa ameshamuuliza father, padre? Nani alikuwa ameshamuuliza kwamba sadaka zinaenda wapi? Kiu imefanyaje? Kiu imefanyaje? Tunataka Bwana atusaidie. Asituhukumu bali atusaidie. Kwa sababu saa imefika tukiwa bado tuna uhai. Haleluya. Sema amina wa Tanzania. Pigie Bwana makofi mengine na vigelegele. Wewe kanisani uruhusiwi kuuliza sadaka.
Cha kwako namwambia mchungaji, naomba uniombee. Naomba ufanyeje? Kazi yako mwambie shida zangu unapaswa uzijue wewe. Haleluya. Lakini mwenyewe kama atajua shida zako, na wewe kuna wakati utajua shida zake. Anajua shida zako kiroho, na wewe unajua shida zake. Naomba useme amina kwa jina la Bwana. Muongezee Yesu makofi na vigelegele. Wanaotumika tutumike, hii nafasi ulikuwa hujawahi kuipata. Wengine wametoka kwenye familia maskini. Mule nyumbani hakuna mwenyekiti, hakuna katibu, hakuna balozi, hakuna cheo chochote, lakini umekuja kanisani leo unaitwa shemashi, unaitwa mweka hazina, unaitwa si nani. Haleluya, haleluya. Pe Yesu makofi na vigelegele. Sasa umefika kanisani, Bwana amekuinua, mchungaji amekuita jina zuri shemashi. Leo unamuelekeza, leo ndio unamsengenya, ndio ya kwanza kusengenya familia ya mchungaji. Kama mchungaji anafanya hivi, nataka nikwambie mpendwa, Bwana atusimamishe upya kwa jina la Bwana. Tuwe na kiu ya kutumika, tujue kanisa tutumike. Wamama tuwapigie makofi na vigelegele. Makanisa yetu yaliyo mengi, Mungu ametupa wamama, Mukama asimwe. Lakini wamama wanapoamka kumtumikia Mungu, zipo roho zinawainukia kupitia wengine kanisani. Haleluya! Mara mama akianza kufanya vizuri, utasikia ndiye anazini na baba mchungaji. Mama akianza kufanya vizuri, unajua wamama tangu kipindi cha Yesu ndio waliomtegemeza hata anaondoka hapa. Hivi kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ungechapa hata makofi na vigelegele. Napoanza kutumika roho zinaanza kuinukia wengine. Utasikia inatoka hapa. Mara mama fulani tunavyomuona, yawezekana mchungaji wanajuana. Hiyo roho ya kujuana ishindwe, anatumika huyo. Baada yako utasikia kanisa nigena nibunguriwa, wale bali 70, baada ya kusega 50, ora 30, ora 20. Kumbe kuna mtu mmoja ana roho ya Yuda mle kanisani. Haleluya! Niti kanisa mpora mpora. Anaanza kutumika. Hata mwenyewe Yuda Iskarioti alipoona Yesu anaoshwa, anapakwa mafuta, alisema hivi, haya mafuta ambayo mnampaka tungewapa yatima na maskini. Hivi tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Yesu akamwambiaje? Akamwambia, wewe si kwamba unaongea kwamba yetu unawajali yatima na maskini. Hapana. Bwana asifiwe. Ndani mwako kuna roho inakusumbua. Haleluya sana. Haleluya sana. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Wale wenye kutumika tumikeni. Bwana ametupa nafasi ya kutumika. Tukaba twabira basinzi, tukatwabira majambazi, tukaba turara heru, tukata kumenya kujwara, hati ntumenya kujwara, Mukama yatuindwire. Tutumike kwa jina la Yesu. Tumika. Tufanyeje?
Tutumike.
Kule nyuma tufanyeje? Otumika akanya kawe.
Amazima.
Kibara kucha kuja kuongoza ibada, imuka karochingure kanisa. Leo hii mama wachungaji bakomore kanisa. Mama wachungaji bakomore kanisa. No bakuja kupamba madhabahu. No bakudeka madhabahu. Viongozi wa kanisani saa 3 mbatamu. Na nesi myawono mikono yetachi. Wa mama oye. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mnaohitaji kujipodoa masaa 3. Hiyo roho ishinde kwa jina la Yesu. No manyora kutumika neza ya kutumika. Nimukira kwepodoa mana hata we wanja mana esigat nikaneki necho waerebire anakaa kwenye kioo amejiangalia ni sara ya kwanza wewe ni yule yule.
Amazima.
Na unajua nizamu yako ya kwenda kutumika. Chonkora kwerebe ishoke ya magharibi ya mashariki wago biro muwanda waja kusa kwereba chonko mwendo guna jwaratigo waso waso ya kuinduzo mwendo gundi. Mchungaji ndiye anaongoza maombi, ba mchungaji anaongoza maombi.
Wewe uko nyumbani yetu uko unajitengeneza. Unajitengeneza mavumbi, wewe kwenda wapi wewe?
Gamba tukire.
Bwana Yesu asifiwe. Ipo saa ya kujitengeneza inajulikana, amka asubuhi na mapema.
Ego.
Maandiko yanasemaje? Bwana asifiwe. Omukazi niimuka ekiro kitagizireki kitakaweireyo.
Takakire.
Haleluya. Kama unaingia zamu ya kutumika, amka mapema, nenda kanisani, fungua kanisa, angalia madhabahu ikoje, mchungaji akuta ameshaanza kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atuongezee maji ndani mwetu, atuongezee kiu tena, tutumike kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ongezee Bwana Yesu makofi mengine. Mwambie mwenzako naenda kutumika. Anayesema naenda kutumika anyoshe mikono juu. Nyumba la ugambo utaura ba ugamba bata. Hakuna mtu ambaye hajasemwa. Hata wakusema unazina pasta, la msingi nafsi yako inakwambia haujawahi kufanyaje. Songa mbele wewe.
Ego.
Wasikuharibia karama yako.
Amen.
Utaulizwa mbinguni. Wengi wamezama. Hawapo tena kabisa kabisa. Tukienda kutafuta mashemasi waliosimama sasa hivi ni wachache. Ni
Wachache.
kile sikusikii ni wachache.
Ni wachache.
Lakini kwa sababu gani? Kiu imefanyaje?
Imeisha.
Kiu imefanyaje? Umeshaona kanisa ni jambo la kawaida. Umeshaona kwenda kanisani pale umemvalia mchungaji uchi ni jambo la nini?
Kawaida.
Yaani umeshaona wewe yani kumvalia mchungaji uchi madhabahuni na mimi ninayefika hapa unamwonyesha hata nguo ya ndani jambo la nini?
La kawaida.
Kwa sababu kiu ndani imeisha, huna hofu yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi mengine. Sasa Bwana atakayetuongezea kiu, kama ulikuwa umeisha sona kanguo kanafika hapa kakutingisha madhabahu, hapo kanguo uende ukatupe kwa ajili ya Bwana. Na usimgawie mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akuongeze kiu, vile vinguo vya kwenda madhabahuni unaonyesha watu uchi, vile vinguo vitupe pembeni, vaa nguo inayokustiri kwa jina la Bwana. Sijui naenda kutafuta kitunga cha kwenda kutolea sadaka, kanguo kanafika hapa, ngoja kustulia kitunga na urenyo mara kuja kuinama akenda nkatemba mpaka mbele kuja kwimuta kitunga ora abantu enyuma baseka omanya ngo mbaseke byabo kumbe ora basekiri byawe
Amina, amina, amina. Sabina kari ubarikiwe.
iwe yamanya ngo ora baseke byabo kumbe ora baseke imyenda yojwero no bereka imyenda yo munda.
Amina. Wewe ni mchungaji
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu aliye na shida na nguo zako za ndani. Naomba useme amina. Nguo zako za ndani, kama ni mama, umwache baba ndiye asiangalie kule. Una mpango gani wewe? Mwambie mwenzako una mpango gani? Sasa mpango kali huo. Jamani, haleluya! Bwana tuongeze kiu, twende kutumika upya. Ile michezo michezo tuiachie, taadhibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna haja ya kuvaa nguo fupi madhabahuni, madhabahuni. Mimi ukuja pale kwangu na kufukuza madhabahuni. Una kampango gani? Haleluya. Bwana tuongezeni. Bwana tuongezeni. Kiu ya kufanyaje? Kila aliye na mpango wake mbaya madhabahuni ukatike kwa jina la Yesu. Umekuja kuokoka, umekuja kutumika, tumika vizuri. Kama ni kitenge unaenda madhabahuni, jifunike kitenge ujulikane wewe. Kuna shida gani? Haleluya. Naomba tumpe Bwana Yesu makofi mengine. Kila aliye na kiu aje wapi? Aje wapi? Sasa umekuja.
Majini. Lazima yale yote yaishe. Bora hata oinduke. Bwana Yesu asifiwe. Oinduke. Otetwara madhabahu. Madhabahu ya Mungu ni takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Otake kwa bitasena madhabahu. Omu kanisa ndio maneno naenda kanisani. Mimi ni mrokole. Haleluya. Zile roho za dini tuzivue kwa jina la Bwana. Haleluya. Naomba tumpe Baba yetu aliye mbinguni makofi. Kuna mtu mmoja amenielewa. Wengine wanakuja na nia ya kutongoza wachungaji. Bwana hamjawahi kuyasikia. Wengine mmeyaona, si kwamba mmeyasikia. Wengine mmeyafanyaje? Si kwamba yamekuja tu. Kuna kampango kameanza pole, kameanza pole pole. Tumekuja kuokoka. Haleluya. Unapokuja kuokoka, ufanye kama Mungu anavyotaka, usifanye kama unavyotaka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tumika vizuri. Kama umepewa nafasi, nafasi itumie vizuri, utaulizwa mbinguni. Haleluya sana. Haleluya sana. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Hebu tuongeze kitabu cha Isaya 44 mstari wa 3 na wa 5. Isaya 44 mstari wa 3 na wa 5. Nataka tuongezewe kiu. Ile mipango tuliyokuwa nayo tuikate. Leo viongozi tawaongeza kiu. Mwende kutumika na wachungaji wenu vizuri. Mkutano huu usiwaache bure. Kama ulikuwa na kiburi, kiburi kikatike. Kama ulikuwa na maneno, maneno yakatike. Kama kanisa lilikuwa na makundi makundi, hayo makundi ndani ya RCH tunayatawanya yote, makundi yote. Kanisa libaki ni moja linalokwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kujaza makanisa ambayo wote wanakwenda kwenye moto. Haleluya. Kuwa na washirika wachache lakini walio na uchaji wa nani? Wa Mungu. Ndiyo baba.
Isaya 44 mstari wa 3 hadi wa 5.
44 mstari wa 3 na wa 5.
Kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu,
Kwa maana nitamimina maji juu yake yeye aliye na nini? Na kiu,
na vijito vya maji juu ya mahali pakavu.
na vijito vya maji atavimimina juu ya mtu aliye mkavu. Haleluya. Naomba useme amina tena. Sema amina tena. Tuko wakavu, si ndio?
Ego.
Si tumekauka?
Ndio.
Si tuko wakavu?
Tuomire.
Unapokuwa na kiu lazima utakauka tu.
Tuomire, tuomire.
Yesu aseme mnonga.
Amen.
Tuomire.
Tuomire ko.
Hakuna kinachoendelea.
Ego.
Baba mchungaji na mshirika wake unakuta wanapeana tano. Haya mambo yametoka wapi?
Amen.
Ni mshirika wake anamwambia mchungaji, pokea tano. Pokea ngapi? Huyo nabii wa Mungu, huyo mchungaji. Anamwambia pokea tano. Pokea tano. Mtu mmoja akamwambia mchungaji, hata kama una mwanamke na mimi ni mwanamke kama mke wako alivyo. Usikie watu walivyokaukiana.
Digitali.
Ati wewe no mukazi na nyende mukazi nkamukawe.
Ukeki leo na bwana mtatuchanganya. Itengeneze vizuri au urudishwe. Itengeneze vizuri, hakuna nani. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia hivi, ati na nyendo mkazi nkoa.
Kamukawe.
Mbona nikakuleta mkanisa hivyo?
Amuna.
Kwa hiyo ndio kwa mchungaji ni wa kabili. Weke vizuri, jengea kwenye nani. Bwana Yesu asifiwe. Aina nyendo mkazi nkoa. Sasa unataka mchungaji akoe? Hivi makanisa yetu tunaruhusu mwanamke wa pili? Sasa unamwambia vitu gani hivi? Aina nyendo mkazi nkoa.
Alafu macho anayetoa magharibi anaweka mashariki, anayetoa magharibi anaweka mashariki, na yenda gurumisho gawenene nke Kenya baruju. Yeye ishindwe. Unaita kutumika, kama unatumika tumika, umeitwa kuokoka. Rabosekereo. Unamrembulia nini mchungaji? Mchungaji wa watu ameitwa kutumika, anapambana na huduma ya mwili ile huduma iona mwindulira maisha.
Haleluya.
Haina nyendo mkazi nkamkawe. Bwana untwaze gena nyendo mkazi nkamkawe. Tena hilo mungeikemewa maana.
Jina la Yesu.
Madhabahu zetu zimeingiliwa. Unajua, ngoja niwaambie wapendwa watu wa Mungu, warokole sisi wachungaji, watu ambao tunawapokea, tunapokea watu ambao walikuwa wameisha shindikana vijijini. Hivi kuna mtu ananielewa hapa?
Amina.
Yana bantu bakokoka, nibanyare baturumu ba, nibanyare baturumu kweguza, nibanyare batira kubyayangire, nubagamba twaja kurokoka, ebyensi byaturema, ebyeba byaturema, twaja kurokoka, ebyeta byaturema, twaja kurokoka, ebyenja byaturema, twaja kurokoka, ebyamalo byaturema, twaja kurokoka, ebyokuba byaturema, twaja kurokoka, ebyokuteka byaturema. Tupokee batekaji. Sasa nilimama noripokea waliongoze sara yetoba likaba rituruma chimbo ndyegusa kiri kwija kurokoka eri nyero tekwangwa kuri rugamu nilikala madhabahu mpaku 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 mpaku, kumbe yaro yuma chimbo eri kweguza echamulimu. Nataka nikwambie, kama umekubali kuokoka, umekuja kuongoza sala ya toba, ile roho ya kujiuza itoke ndani mwako, roho ya kujiuza ikuachie, utumike. Haleluya!
Amina.
Kuna mtu ananielewa? Sema amina leo.
Amen.
Kama una roho ya kujiuza madhabahuni ikuachie. Wewe kuzalio. Kisha kwanza mchungaji yegusire. Bora atakwe kuzumbe igusire. Yesu asimwe. Naomba tumpe Bwana Yesu makofi mengine. Umekuja madhabahuni, simama, tumika kwa kadri Mungu alivyokuita. Sema amina kubwa. Tuongezewe kiu leo. Mashemasi tuwajue tena. Mashemasi tujue wachungaji wetu. Wachungaji wanalia. Mashemasi wamewageuka. Wanawasengenya asubuhi, mchana, jioni. Ba mchungaji kakumweta, njoo mwanangu nikuoji. Kuna jambo umelitenda. Shemasi rasmi namtangaza. Na Jombe namtangaza. Hai mchungaji ya Buruwamu, haitine maera. Siku hizi mchungaji anahitaji fedha zetu. Mchungaji amepewa mamlaka. Ukifanya vibaya ataukemea. Ukifanya vibaya atakuita. Haleluya, haleluya. Watanzania oye! Vipi wewe?
Heri asemwe lakini awaonye.
Jina la Bwana libarikiwe. Mchungaji ndiye amekupokea, ndiye baba yako wa kiroho. Ni wali kurebera nogendota. Karare byahinduka karakweta otiansi ya wenene. Mbingu inamjua mchungaji kwamba wewe ni mshirika wake. Bwana Yesu asifiwe. Hata angekuwa ni mchungaji mwenye kafupi kafupi, kembamba kembamba, kenye makengeza, mbingu inakajua. Mbingu inakajua kwa jina la Yesu. Hata angekuwa amezeeka, mbingu inamjua. Hata angekuja kuuliza washirika wako, na wewe utakuwemo katikati ya washirika wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka Bwana tuongezee kiu. Tunataka leo tulie mbele za Bwana. Tumwambie Baba, tumeshuka viwango, viwango vimeisha. Tulikuwa tunatumika vizuri. Nimekwambia Adamu na Hawa mwanzo walitumika vizuri, alikuwa anaishi na mke wake, wanakaa bustanini, lakini shetani alipowajaribu wakala tunda la katikati ya bustani ya Edeni, wakaanza kujificha, wakaleta maneno. Mungu anauliza uko wapi Adamu? Anasema niko huku nimejificha. Anamwambia kwa sababu gani? Anasema mwanamke uliyenipatia. Nataka nikwambie kama ile kiu imeisha, Bwana iongeze. Kama umejificha, utoke ulikojificha. Kama umeacha huduma, rudi kwenye huduma. Wachungaji tumepata mitihani migumu. Hebu nisikilize. Anaitwa ni shemashi. Anapotumika akatumika akatumika, kiu ikaisha, anamrejea ba mchungaji. Ba mchungaji ni sabuni ya huduma. Mchungaji ni sabuni ya ushemashi. Hiyo ni huduma gani wapendwa? Ni huduma gani wapendwa? Umefika wapi? Mapasta, Bwana Yesu asifiwe.
Mapasta na waagiza, kama utamuona shemashi amevamiwa, ile kiu ya kutumika imeisha, anakuja niambia niondoe kwenye ushemashi, mimi naona kazi imenishinda. Mwambie weka ngazi, panda juu mbinguni, umwambie aliyekuweka kazini akuondoe kwenye kazi. Lakini mimi sijakuweka kwenye kazi. Sijakuweka kwenye nini?
Kazi.
Aliyekuweka kazini yupo. Na kama alinipitia kwamba wewe nikufanye kuwa shemashi, hajanipitia tena kwamba nikuondoe. Naomba useme amina.
Amina.
Wakati siku hiyo ananiambia wewe ni shemashi, nilisema naye akaniambia wewe ni shemashi, na kweli nikakuita, nikakuweka mikono, nikakwambia ni shemashi, lakini habari unayoniletea kwamba nikuondoe, bado sijaongea na Mungu kwamba nikuondoe. Wachungaji wenzangu, pole. Tunapata mitihani migumu. Mchungaji onyewe nyone mbale milimo yankwata na uyanchanganya kikutangaza tiwakumpulira nyona bonye mchungaji. Hiyo roho imetoka wapi hiyo? Naomba tukae sehemu moja nikwambie. Na leo utapokea miujiza hapa. Lazima leo tuongezewe kiu leo.
Amina.
Hatuwezi tukaishi tumekauka. Maandiko yamesema tumekauka. Hatuna chochote kile. Ndio maana mwambie Pastor Nia milimo. Yeye ni nani? Sisi sio serikali. Serikali ndio wanaweza kufanya migomo. Wanaweza kaamua kwamba mimi najiuzuru. Bana Mama Samia nimejiuzuru, mbunge anajiuzuru. Tena anakubalika na mbunge mwingine atafutwa hapo hapo. Lakini sisi sio watu wa serikali. Naomba useme amina.
Amina.
Naomba useme amina. Sisi sio watu wa serikali. Huduma ya Mungu hatujiuzuru kazi ya Mungu. Tena kuna wakati unaweza ukajiuzuru huduma na Bwana akajiuzuru juu ya ulinzi juu ya maisha yako.
Kweli kabisa.
Wayehuzura mulimo gwe, wewe muraye uzura ulinzi wawe na kueleza. Utakuwa mgeni wa nani? Haleluya. Mpe Yesu makofi mengine. Tumekauka. Tumekauka. Mashemasi kazi yetu ni wasaidizi wa mapasta. Niliwaambia amka mapema, fungua kanisa, ongoza maombi saa 3 saa 4, mama mzima tena niliyemba bimuru mutima gwawe saa 4 na tamu nani yaga kwa solo mufuko asibire nkai omukora geishoke kwetera iwanja kurebereni kureba bintuki mpaka sana naingia kanisani. Nani amefungua kanisa? Nani amefanya usafi? Nani amepamba madhabahu? Nani? Mama mchungaji. Sema amina.
Amina.
Muongezee Bwana makofi mengine. Ongezee Bwana makofi mengine. Tunahitaji kiu ya kutumika tu. Nenda kanisani tumika. Shemashi tumika. Nenda taxi uanze kwa spidi ya juu kitoka hapa. Wanakwaya makwaya masa. Tumika tena Bwana uongezee kiu tena. Tumika kwa nguvu. Nimesema ukisikia kuna maneno yana neno juu yako usiyasikilize. Wewe msikilize yule Kristo aliyekufa akawekwa msalabani kwa ajili ya maisha yako. Ndiye muangalie, usiangalie watu wanasema nini, maana maneno yamevunja huduma za watu. Haleluya. Mpe Yesu makofi mengine. Maneno ndani ya makanisa yamevunja makanisa. Maneno utakuta limeshaingia hapa, limeshatoka hapa, limeshaingia hapa. Mama fulani aliyevisikia, ukimuuliza anasema nyoti nkupima, kumbe ndiye mwanzilishi. Kanisa tulikuwa tunafanya hivi. Iterwa muyaga, iterwa muyaga, iterwa muyaga. Abashika mbejoso tibakwenda. Ndani ya mitima yao kuna manunguniko ya ajabu. Emyo kile vitu vingi. Kanisa la Mungu tunakuja kupokea miujiza. Tubanze mfumo na mkama wetu. Tutupe juu manunguniko. Vikao tunapokuja kanisani, vikao tusivilete ndani ya makanisa. Kanisa la kiroho, tunakuja tukiwa watu wa kiroho. Simama kiroho, ongea kiroho, sema maneno mazuri ya kiroho, ongea na pasta kiroho, ongea na washirika kiroho. Yale maneno yetu tutaache nje. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina. Amina.
Nyosha mikono yako sema amina.
Amen.
Nyosha mikono yako sema amina. Walio na kiu sema amina. Walio na kiu ya kutumika sema amina. Mama utatumika tena, baba utatumika tena. Utakapotoka stage unaenda kutumika tena. Viwango vinaongezeka, viwango vinapanuliwa, unaenda kutumika tena. Yale ya kale yamepita, yanaenda kuwa mapya. RCH ya kale yanapita, ya kale yanapita. Haleluya, haleluya.
Amen.
Na mkono wa Bwana wala hapa. Ya kale naenda kupita sasa. Nenda kusimamia zamu yako vizuri. Acha woga, acha kuogopa. Aliyekuita ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu makofi mengine. Ongeza Yesu makofi mengine. Nimekwambia hivi, wapo mpaka leo watu fulani wamefungwa kwa sababu ya kutumika vibaya. Maana Yona aliposhindwa kutumika vibaya, Mungu Jehova alituma samaki nyangumi ikammeza, akaingia kwenye mateso. Siku tatu akateseka, siku tatu akalia, akasema nifanye nini? Ukisoma huu mstari wa ngapi huu? Kile kitabu cha Yona, hebu tafutie mstari. Yona 2 mstari wa 4. Yona 2 mstari wa 4. Yona 2 mstari wa 4. Aliteseka mle ndani, aliongea maneno mengi. Hapo alikuwa hana Mungu tena. Mungu alikuwa amemweka pembeni kwa sababu amekataa kutumika. Ninakwambia mpendwa, wote kanisani tuko watumishi. Kuna wanaofagia, kuna wanaoimba, kuna wanaopamba, kuna mashemasi.
Tuko vitengo tofauti tofauti. Haleluya. Hebu soma huo mstari. 2 mstari wa 4. Yona 2 mstari wa 4.
Yona 2 mstari wa 4.
Yona 2 mstari wa 4.
Nami nikisema nimetupwa mbali na macho yako.
Nami nikisema, nami nikasema, hebu rudia.
Nami nikasema
Huyo ni Yona. Nami nikasema,
nimetupwa mbali na macho yako,
Mungu alimtupa mbali mbali mbali. Aliposhinda huduma, Mungu akamtupa wapi?
Mbali.
Akamtupa wapi? Ehe.
Lakini nitatazama tena.
Lakini Yona anasema nitatazama, nitatazama.
Tena.
Kama ulikuwa mbali, rudi utazame tena kwa jina la Yesu. Ulikuwa mbali na huduma, leo unarudishwa. Njoo utazame huduma yako tena. Bwana Yesu asifiwe. Akasemaje?
Nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu.
Nitatazama tena kuangalia hekalu lako. Taragambire kurebe biashara, taragambire kurebe enju zirungi. Ati Mukama ninda kusuba nindeba tena, nindeba ikanisa lyawe, nindeba umurimo gwawe. Haleluya. Lakini hapa ameisha teswa, ameisha
Fungwa. Naomba mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ameshakaa ndani ya tumbo la samaki siku tatu, ati Mukama inda kurugare kulinyaona gile. Mimi nashangaa leo nikimsikia ati mchungaji anaacha huduma, naangalia maandiko kama haya yanavyonena. Kumbe unapoacha huduma Mungu anakutupa wapi?
Mbali.
Mbali. Yaani utoki mstari. Kama ulikuwa anakuangalia katika utumishi wako, anakuwekea ulinzi na ulinzi unaenda mbali.
Ndio.
Sema amina. Wachungaji Bwana asifiwe, mashemasi Bwana asifiwe.
Amina.
Kama kuna mtu anawaza kuacha huduma, naomba ndani ya RCH hii umwambie Mungu, nataka nitazame hekalu lako tena, niangalie huduma yako tena, sitaenda tena, eti hawajanitegemeza, sitaenda tena, eti wamenisengenya, sitaenda tena, eti wamesema vibaya, sitaenda tena, eti washirika wamegoma nitasimama nikielekea hekalu lako, nitaangalia kanisa lako. Sema amina sana mchana huu na asubuhi. Alitamka maneno mazuri.
Ndio.
Hebu yarudie haya maneno. Yarudie haya maneno ya Yona 2 mstari wa 4. Oh, rabo shaka.
Nami nikasema
Nami nikasema, Yona, nami nikasema
nimetupwa mbali na macho yako,
umenitupa mbali Baba na macho yako,
lakini nitatazama tena.
lakini imani, kwa sababu ndani ya tumbo la samaki nimetubu vya kutosha, nitatazama tena, nitaona tena. Ninakuona hata wewe. Kuna wengi wameisha tupwa mbali. Ile huduma yako baada ya kuiacha, Bwana amekutupa mbali. Ile kazi yako baada ya kuiacha, Bwana amekutupa mbali. Nataka useme na Mungu leo, useme nitatazama tena ndani ya RCH hii, nimekuja kufunguliwa macho. Niangalie hekalu la Bwana, niangalie kanisa la Bwana. Sitaangalia nyuma tena, sitaenda Tarshishi tena. Nitakaa ninawe, nitasimama ninawe, nitafanya huduma ninawe. Haleluya.
Amina.
Hello.
Amina.
Hello. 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 Mwambie mwenzako pembeni, I love you more.
Love you more.
Semeni Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu makofi na vigelegele.
Watu wetu ndani ya RCH hii tuone tena, tutazame tena, tuone huduma ya Mungu tena. Omuntu yakora mu ofisi ya Mungu tagobwa. Banyaruganda, Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Abanyaruganda, Mukama Yesu asimwe.
Amina.
Omuntu yakora mu ofisi ya Mungu tagira ki?
Tagobwa.
Tagobwa.
Amina.
Kwani niwaambie kitu kimoja, mtu anayetumika kanisani, haleluya, amepewa uwezo wa kutazama mtu kiroho na kimwili. Lakini watu wanaofanya kazi serikalini wao wana uwezo wa kuangalia nini? Mwili. Utafanya kosa watakupeleka rukapu, wanaangalia mwili. Lakini mapasta, viongozi wamepewa ruhusa, wanaangalia mwili na nini? Na roho. Ukienda vibaya kiroho watakushauri, ukienda vibaya kimwili watakushauri. Nataka nikwambie, simama katika huduma. Hakuna mtu aliye mwaminifu, aliye anaheshimiwa kule mbinguni kama wakala wa Mungu. Wakala wa Mungu anaheshimika, wakala wa Mungu anatukuzwa. Nimekwambia hivi, Yohana anasema wale wanaomtumikia Mungu Baba wa mbinguni atamuheshimu.
Kweli.
Ngoja nikwambie wapendwa, wengi tunatumika katika kudharaulika. Tunadharaulika sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunadharaulika sana katika kazi tulionayo, tunadharaulika sana. Unaweza ukawa umetoka kwenye familia ya watu ambao hawajaokoka, aidha ni walevi, wanaona unayofanya ni bure. Ukienda kwenye mikesha unalala nje, unakuja usiku unalala nje, unadharaulika. Ukoo anakudharau, mama anakudharau, baba anakudharau, taifa anakudharau. Lakini nataka nikwambie, taifa hili la kimwili ambako bado tunaishi wanaweza kudharau, lakini mbingu na unayemtumikia anakuheshimu, malaika anakuheshimu, wazee 24 wanakupigia saluti, wenye uhai wanne wanakupigia. Haleluya, haleluya!
Amina, amina.
Sema amina kubwa.
Amina kubwa.
Nataka nikwambie, tumika kwa viwango vikubwa. Otaulikicha maana nkaya gambaki bansutamira bangamba nini jipendekeze ali mchungaji, jipendekeze ndipo utaona ufalme wa mbinguni. Simama, tumika, jipendekeze, fanya ujumbe unaostahilika. Simama, tumika, usiangalie cha mwanadamu. Bona bari mu kanisa bakijabu sasa japo bayiye biruwe, bayiye biruwe. Kwa hiyo sasa hivi wako kwenye majadiliano ya sadaka mchungaji ejankai, ya sadaka ejankai. Nani amekwambia kuuliza habari ya sadaka wewe? Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Piga Yesu makofi na vigelegele. Anayejua sadaka ya Mungu, anayesema katika sadaka ya Mungu, yupo aliyekula na adili na Mungu, yupo aliyesema akaongea na Mungu. Bwana akamuita nabii, Bwana akamuita mtume, Bwana akamuita mchungaji. Huyo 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 ndiye anayejua habari ya sadaka inakwenda wapi, inaelekea wapi. Wewe okoka, ukimwambia pastor ninauma niombe, atakuombea, atakuweka mikono, lakini yasiyokuhusu usiyaingilie.
Kabisa kabisa.
Watakuchanganya kanisa vichwa. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mengine vigelegele.
Amina.
Msichanganye Bwana. Iyo ngambira mchungaji nishashe kuguru, nishashe kifuba, nishashe umutwe, akuweke mikono akuombe. Lakini sadaka inakwenda wapi? Sijui pastor, siku hizi naona kama mambo kanisani yamebadilika, sijui nafanyaje. Wengine mpaka kanisani wamejiita manabii, kakubyama atinayerekwa amazabao aruwenjoka, aruwa majini, nayerekwa amazabao garegavami. Hiyo shida kwa jina la Bwana.
Jina la Yesu.
Halafu na mapasta koko mbona nkoko kumbe yavamiwa ubanza hey, napata nabii, napata nabii, hebu naja kusaidia, naja kushesha baadaye ni roho ya kipepo inamvamia. Haleluya, haleluya, amevamiwa huyo.
Vamiwa.
Kuna siku moja tulienda, alikuwa anajiita eti ni nabii, sijui anafanya mambo gani. Tunakuja kumweka mikono mchungaji Frolian, mapepo yakalipuka. Nabii, mapepo yakalipuka. Sasa ni nabii gani huyu? Nabii gani?
Tena mchungaji.
Naomba tuseme amina. Huyu ni nabii gani huyu? Pepo naweza likamnyanyua mtu kanisani, likaanza kumtumia bila wewe kujua, na kwa sababu wewe ni mchanga wa kiroho, ukamuti nagoba nabona nabii, era mchungaji yanagira nabona nabii, natumia nabii, kendo ndebere nabii. Nabii wa kwanza ndani ya kanisa ni mchungaji. Nabii wa kwanza Ni mchungaji. Haleluya! Piga makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza makofi na vigelegele. Haleluya! Ongezee Bwana makofi mengine. Nabii wa kwanza kanisani, mzee wa kanisa kanisani ni pastor. Ni nani? Ni pastor.
Amen. Pasta.
Ndio maana hatuna vyeo vya mzee wa kanisa.
Hatuna.
Wengine wanajiita ni mzee wa kanisa, ndiye anapewa mamlaka, ngono wako ni mchungaji, ngo ni mzee wa kanisa, bili katomba mzee wa kanisa, mchungaji kagira kiayenda, ngo abaze mzee wa kanisa.
Jina la Yesu.
Mzee wa kanisa aliyeitwa kufanya huduma ni mshirika au ni mimi?
Mchungaji.
Mwambie mwenzako upone.
Pone.
Muongezee Bwana makofi mengine. Wagombe tunaita nabii. Hizo roho hatuna agape. Utajishusha mchungaji. Anza kubia nabii mukoja kundebera itwe turebe ndagu. Turabafumu. Turabafumu. Mchungaji nisabonde byange ukibugenda mbigenda. Bwana tuongeze kiu tutumike tena kwa jina la Yesu. Tuwe na mafuta mapya. Ile habari ambayo tunaiona kwenye mitandao, sijui ya kwenda kuangaliziwa, sijui leta hiki tukuangalizie. Hizo roho hatuna roho za kipepo. Nimesema nabii ni mchungaji, aliyepewa kanisa ni mchungaji. Kama kuna mshirika anainuka inuka, kuna roho zinamuinua inua na mchungaji hajatambua hiyo roho. Hiyo roho kuanzia RCH hii tunataka tuifute, tumuongezee kiu tena, aende kutumika kama mwanafunzi wa Yesu.
Jina la Yesu.
Haleluya!
Amina.
Kataa hizo roho. Kataa hizo roho mapasta. Kataa hizo roho.
Kwa jina la Yesu.
Nasema hivi, mapasta kataa hizo roho za kwamba nawe ni nabii, nyerekirweki, nyerekirweki, nyerekirwe. Naja kutinisa n'abashirika mbirukanga.
Oh.
Ana kubagambira nyerekirwe amazabahu ariyo njoka mushanju. Karagamba ati nyerekirwe njoka mushanju, abashirika tebakirukanga enjoka. Kora beta sigoye madhabahu tuombe, sogea madhabahu tuombe. Nobona mbire nyuma masora yo. Reka mao bagambira ariyo njoka mushanju tibakwijayo. Kumbe ni pepo limemtumia ndani bila yeye kujijua. Ile unabii ule hautoe kanisani, kanisa la Mungu lisambaratike. Huku kwetu havipo kwangu huku. Yaani kama kuna mtu anajiandaa kujiita nabii, ni heri achomoka akimbia aondoke mapema. Nabii ni mimi niliyeitwa. Naomba tumpigie Bwana Yesu makofi. Wewe ni mwanafunzi wangu. Maandiko yanasema kila mwanafunzi amshirikishe mwalimu wake. Wengine hatushirikishi. Jana Bwana imuka. Echo chambo yenu bapendwa twinitangazwe na mchungaji takulimanya na mchungaji takulimanya iwawo jira we kanisa. Na basi iwo jira we kanisa wewe na kutangaza matangazo akataka kumanyika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana tuongezee kiu, tambua wachungaji wetu. Kama una tangazo kabla halijaingia madhabahuni, viongozi lipite kwa pasta wako kama mwalimu wako, kwanza aliangalie, alafu baadaye akupe ruhusa.
Amen.
Halo. Nenchi simu mubireki. Tena Bwana imeenda daftari. Pam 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 pam. Mchungaji tena chapo mmoja na gamba madhabahu. Na hata china tawechi mchungaji wale birati. Alafu baadaye sawa kwenda granta mbwenu bampindukire. Kabla hujatangaza unaanza kumwambia mwenye kanisa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Bwana atuongeze kiu tutambue wajibu wetu. Bwana akiongeze kiu tujitambue tena. Kila mmoja katika nafasi yake ajijue. Naomba usimame nikwambie. Naomba usimame mama.